10.
Chama cha soka wilaya Iringa Vijijini kwa kushirikiana na wadau wa mchezo wa soka mkoani Iringa wameanzisha mpango maalum wa kuibua na kuendeleza vipaji miongoni mwa vijana katika maeneo ya vijijini kama ilivyo kwa vijana wanaotoka maeneo ya mjini. Taarifa ifuatayo inafafanua.
Juma Lalika, katibu wa chama cha soka wilaya ya Iringa Vijijini, anasema juhudi zinazochukuliwa kwa sasa na chama chake kwa kushirikiana na wadau wa michezo ni kutoa fursa kwa vijana wengi zaidi wanaoishi katika maeneo ya vijijini kuonyesha uwezo wao katika soka kama ilivyo kwa wenzao wa mijini.
Ndugu yangu Msofu hapa ana familia yake. Hii hela aliyoileta leo kwenye mashindano haya angeweza kuwapa familia yake, lakini ameona bora atoe kile kidogo ili kuweza kuwashirikisha na vijana walioko katika tarafa ya Kiponzelo.
Kwa upande wake, mdhamini wa mashindano hayo ya Msofu, Jeremia Msofu, amewataka wadau wa michezo kujitokeza kwa wingi katika kuunga juhudi za kuendeleza shughuli mbalimbali za michezo ikiwemo soka na hasa katika maeneo ya vijijini.
Lengo kubwa la kuandaa mashindano ni kufanya research, kuangalia kama huku vijijini kuna wachezaji ambao tunaweza tukawatafuta, baadaye tukaunda timu ambayo plani kufika ligi kuu. Lakini kabla ya kuanza kuwatengeneza hao vijana, lazima tuone kwamba kuna uwezekano wa kuwapata hao vijana kabla ya kutengeneza hiyo timu. Sasa nimefanya mashindano kama trial ambayo nitafanya sasa hivi, alafu na mwakani nitafanya mwezi wa 3 mpaka wa 5 kufanya trial ambayo nitaongeza vijiji.
Mashindano ya Msofu Cup yameanza kutimua vumbi katika tarafa ya Kiponzelo ambapo timu ya soka ya Kiponzelo ilifanikiwa kuichapa timu ya Makongati kwa jumla ya mabao 3-0. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.